Bwana yes, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru. Nyuma ya kamera yuko Hanskana ambaye anafanya picha yako inaonekana vizuri kabisa. Karibu sana tuzungumze ya kimichezo hususan yale ambayo yamechukua nafasi kubwa siku ya leo. Nataka tukupitishe kidogo, lakini kubwa zaidi ambalo limeteka nafasi kubwa asubuhi ya leo ni mahojiano ambayo ameyafanya aliyekuwa afisa habari wa Simba lakini baadaye wa Young Africans Haji Sunday Manara. Leo hii amefanya mahojiano na Clouds FM, mahojiano ambayo yameibua mambo mengi sana kwa Watanzania. Ameweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini moja ya kitu ambacho kimeleta maswali mengi ni sababu ambayo aliitaja ya yeye kuondoka Simba kipindi kile. Haji Sunday Manara amesema kilichomfanya yeye aondoke Simba kipindi kile ni Salim Abdalla Try Again, ambaye kwa kipindi kile yeye alimwekea mazingira magumu sana ya kufanya kazi, lakini Try Again kipindi kile yeye ndo alikuwa Simba na Simba ilikuwa ni Try Again. Haji Manara leo hii amefunguka kwamba hii ndo ilikuwa sababu kubwa ya yeye kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Hii inazua maswali mengi kwa sababu kipindi Haji Manara anaondoka pale Simba aliweza kugombana vibaya mno na aliyekuwa CEO wa kipindi hicho Barbara Gonzalez, na alimzungumzia kwa maneno mengi sana akisema kwamba Barbara anamtuhumu yeye anaihujumu Simba, na kuanzia tafrija za kipindi hicho, namaanisha migogoro ya kipindi hicho kati ya Barbara dhidi ya Haji Manara, ndizo ambazo zilipelekea Haji Manara akakaa pembeni pale Simba. Lakini leo ghafla ameibuka upya na kusema kwamba aliyepelekea yeye aondoke Simba kipindi hicho ni Try Again ambaye alimwekea misingi migumu ya namna ya kufanya kazi, lakini pia yeye ndo alikuwa ni Simba, lakini Simba ilikuwa ni Try Again. Hiki ni moja ya kitu ambacho amekizungumza leo hii akifanya mahojiano na Clouds FM. Lakini jambo lingine ambalo amelizungumza, amethibitisha kwamba yeye sio Simba na hajawahi kuwa na kadi ya wanachama wa Simba. Kwa kipindi chote ambacho alikuwa anafanya kazi Simba, yeye alikuwa ni shabiki wa Young Africans, lakini Simba alikuwepo tu anafanya kazi, hakuwahi kuwa mwanachama wa Simba na wala hakuwahi kumiliki kadi ya wanachama wa Simba. Na mnukuu alivyosema, sijawahi kuwa mwanachama wa Simba na wala sijawahi kumiliki kadi ya Simba. Mimi namiliki kadi ya CCM, kadi ya bima na kadi ya ATM. Hivyo ndo vitu ambavyo anavimiliki Haji Sunday Manara. Hajawahi kumiliki kadi ya Simba, lakini pia amesema alikuwa anamiliki kadi ya Young Africans. Kwa anamiliki kadi tatu, kadi ya Young Africans, kadi ya CCM na kadi ya bima. Hizo ndo kadi ambazo anazimiliki bila kusahau na ATM. Kwa hiyo amekanusha wazi kwamba yeye hajawahi kuwa mwanachama wa Simba, na kwa kipindi hicho chote yeye Simba alikuwa anafanya kazi, lakini yeye alikuwa ni shabiki wa Young Africans. Jambo lingine ambalo amelizungumza ni mahusiano yake yeye na GSM Gharib Said Mohamed. Amesema kwamba GSM yeye amefahamiana naye muda mrefu. Kipindi hicho GSM hata hajawa tajiri. Walikuwa wanakwenda ibadani pamoja, wanakwenda kuswali pamoja, na yeye amethibitisha kwamba alikuwa ni mzee wa story hizi za mpira kuanzia muda mrefu. Kwa hiyo Gharibu alikuwa anampenda Haji Manara tangu kipindi hicho kutokana na stori zake za mipira. Kwa hiyo hata baadaye Gharibu anakuja kuwa bilionea au tajiri kama hivi ambavyo tunamuona leo, walikuwa tayari wana urafiki kati ya Haji Sunday Manara lakini pia na GSM Gharib Said Mohamed. Na amezungumza vitu vingi kweli kweli, lakini pamoja na hayo yote ameweza kuzungumza pia kama alipoulizwa kwamba je, anaweza akarudi tena Simba kufanya kazi Simba. Yeye amesema kwamba haiwezekani akarudi tena Simba kwa sababu kwa sasa hivi yeye anaipenda Young Africans, mapenzi yake yote yapo Young Africans, akili yake yote ipo Young Africans, na hata furaha anaipata zaidi alivyo Young Africans, tofauti na kipindi kile alichokuwa Simba. Huyu ni Haji Sunday Manara ambaye ameyazungumza hayo leo hii wakati anafanya mahojiano na Clouds FM, na ameweza kuzungumza mambo mengine nje ya mpira, akizungumza maisha yake yeye ya kimahusiano, akimzungumzia mke wake Zailisa, ambapo amesema kwamba mpenzi wake au mke wake Zailisa ana wivu kweli kweli. Ana wivu kiasi kwamba muda wote simu ya Haji Manara anashika nayo, ampi mwanya, ampi nafasi hata kidogo wa kufanya mambo mengine. Haji amesema kwamba kuna wakati kwa mwezi anabadilisha password hata mara 10, lakini anashangaa Zailisa password anazifahamu. Akajiuliza sasa sijui inakuwaje. Kwa hiyo amezungumza mengi, lakini pia akagusia kuhusiana na issue ya wasemaji. Amewapa minyama yao akisema kwamba wanafanya kazi kubwa sana wasemaji wa Yanga, wasemaji wa Simba, wasemaji wa Fountain Gate, wasemaji wa Singida Black Stars. Amesema kwamba wamefanya kazi kubwa sana na anawapongeza, lakini kuna wakati kuna baadhi ya mambo anatamani kushauri, lakini ataonekana kama anawaingilia kwenye majukumu yao. Na moja ya vitu ambavyo amevizungumza kwamba wanapaswa kubadilika ni namna ambavyo wanawasilishwa ujumbe wao hasa kwenye mambo serious. Haji amesema kwamba kuna wakati hao wasemaji wanaenda kuvizungumzia hivyo vilabu, wanaenda kutoa taarifa serious, lakini wanaleta uchale uchale, wanaleta utani utani mwingi, zile body language zao haziendani na kile ambacho wanakizungumza. Yeye anasema wao wanatoa punch, wanazungumza kweli kweli. Hayo ameyazungumza Haji Sunday Manara leo hii akifanya mahojiano na Clouds FM. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumza, ameweza kuthibitisha kwamba yeye hana shida yoyote na uongozi wa Young Africans. Kwa sababu watu wengi baada ya rais wa Young Africans kusema kwamba Haji Sunday Manara kwa sasa hana nafasi yoyote kwenye kikosi cha Young Africans, walifikiri labda kuna shida ya namna moja au namna nyingine kati ya Haji Manara na uongozi wa Young Africans ukiongozwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Lakini leo hii Haji Sunday Manara ameweza kuweka mambo sawa, akisema kwamba yeye hana shida na uongozi wa Young Africans na siku zote ataendelea kuisupport Young Africans na atabaki kuwa wanachama wa Young Africans na atabaki kuizungumzia Young Africans kama ambavyo alikuwa anaizungumzia kipindi kile amefungiwa. Na kuhusiana na nafasi au cheo, yeye amesema kwa namna ambavyo anaipenda Young Africans, hata akipewa nafasi ya kusimamia jengo yuko tayari kwenda kufanya, yuko tayari kwenda kuwajibika pale Young Africans kuhakikisha anatoa mchango wake kwa kikosi cha Young Africans, kwa sababu ni timu ambayo anaipenda, ni timu ambayo ameanza kuitumikia muda mrefu. Na amesema kwamba yeye kwa mara ya kwanza kabisa alianza kucheza mpira Yanga Kid, timu ya vijana, Yanga Kid, timu ya vijana. Na baadaye kutokana na alikuwa na baadhi ya marafiki pale Simba, na yeye alikuwa na mwandishi wa habari, ni mwandishi wa habari ambaye anafanya kazi nzuri, hivyo kuna baadhi ya watu wa Simba kama kina Kaduguda wakaanza kumpenda Haji Manara kutokana na namna ambavyo anafanya kazi, lakini yeye ameanza kuwa na bond na Young Africans muda mrefu kabla hata hajaanza kufanya kazi na Simba. Bwana, haya ni baadhi ya machache ambayo ameyazungumza Haji Sunday Manara kwenye interview yake leo hii ambayo imeibua hisia kubwa kwa wapenzi wengi wa soka. Lakini baada ya hayo tumeona comment kwa watu wengi na wengi wakijaribu kumshtumu kwa nini amemtaja Try Again, kwamba kama ndio sababu ya yeye kuweza kuondoka Simba kipindi kile, kwa sababu kipindi kile yeye wakati anaondoka lawama zote alikuwa anazishusha kwa Barbara Gonzalez. Mimi na wewe hatufahamu Haji Manara ana nini, anawaza nini, hatufahamu. Bwana, tukutane wakati mwingine. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Nyuma ya kamera alikuwepo Hans Khan ambaye amefanya video hii imeng'aa vizuri kabisa. Nikukumbushe tu mimi nilikuwa napewa nguvu na Goldberg Beer. Hii hapa hii. Bwana, hii ni bia murua kabisa. Ni bia ambayo ukipata moja, ukipata mbili, basi inakufanya akili yako inakaa safi, una focus na mambo yao, una focus na mambo yako. Lakini hii bwana hairuhusiwi kunywa kwa watu wenye umri chini ya miaka 18. Lakini hata kama umefikisha miaka 18, basi kunywa kistaarabu, kwa sababu unywaji wa pombe kupitiliza ni hatari kwa afya yako. Nenda liquor store yoyote ambayo iko karibu na wewe, Waambie tu mimi nataka Goldberg Beer, basi utapata kitu hiki hapa ambacho bwana nikuhakikishie bwana, hii Goldberg Beer ukinywa basi hutojutia. Bwana, bye bye, tukutane wakati mwingine.